Wizara ya Ardhi, Mheshimiwa Mwassa.
Swali namba 392, mbunge wa viti maalum Salma Mwassa anauliza, je, serikali ina mkakati gani wa kuwawezesha wanawake wengi zaidi kumiliki ardhi? Swali hili bado linaelekezwa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi na linajibiwa na Naibu Waziri Angelina Mabula.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Salma Mohamed Mwassa, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika nchi yetu wanawake na wanaume wana haki sawa ya kupata na kutumia ardhi. Misingi ya haki hii imewekwa katika ibara ya 24 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ambayo inatoa haki ya kikatiba ya kumiliki mali kwa kila mtu pasipo kujali jinsi. Kwa upande mwingine, kifungu namba 4.2.4 kifungu kidogo cha kwanza cha Sera ya Taifa ya Ardhi ya mwaka 1995 na kifungu cha 3 sehemu ndogo ya pili cha Sheria ya Ardhi sura namba 13 na Sheria ya Ardhi ya Vijiji sura namba 114 vinaelekeza kuwa haki ya kila mwanamke kupata, kumiliki, kutumia na kufanya miamala inayohusiana na ardhi itakuwa sawa na haki ya mwanamume kwa kiwango na masharti yale yale. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kuwepo kwa matamko ya kikatiba na kisheria yanayolinda haki ya wanawake kumiliki ardhi, bado kuna changamoto hususan katika maeneo ya vijiji ambako wanawake wengi wananyimwa haki ya kumiliki ardhi kutokana na mila, desturi na kaida au norms za baadhi ya makabila zinazowabagua wanawake kwa kugawa ardhi kwa viongozi wa familia ambao kwa kawaida ni wanaume na kuwanyima wanawake haki ya kurithi mali ya familia. Jitihada za kuondoa tamaduni, mila na kwa kutumia sheria hazitafanikiwa kutokana na kushindwa katika utekelezaji kutokana na mfumo dume na uelewa mdogo wa umma kuhusu sera na sheria zilizopo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kukabiliana na changamoto hii, wizara yangu inafanya juhudi mbalimbali ikiwa ni pamoja na kufanya maboresho katika Sera ya Taifa ya Ardhi ambayo kwa kiasi kikubwa imeweza kuwashirikisha wanawake ili wafahamu haki yao ya kupata ardhi bila vikwazo vinavyotokana na mila, desturi, kaida na utamaduni. Mheshimiwa Mwenyekiti, natoa wito kwa waheshimiwa wabunge kutoa elimu kwa wananchi ili waendelee kufahamu namna sera na sheria za ardhi zinavyoelekeza kuhusiana na swala zima la umiliki wa ardhi baina ya wanaume na wanawake. Hivyo wanawake kote nchini wanahimizwa kujitokeza kuomba miliki za ardhi kulingana na mahitaji yao kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizopo.
Mheshimiwa Mwassa.
Asante Mwenyekiti. Kwanza nishukuru kidogo kwa majibu mazuri ya naibu waziri, lakini tatizo kubwa kabisa sio kwamba wanawake hawana elimu ya haki yao ya msingi ya kumiliki ardhi, lakini tatizo kubwa pamoja na matamko ya kikatiba na kisheria, haki yao hii ya msingi wanawake ya kumiliki ardhi zinanyang'anywa na mila, desturi, taratibu za mifumo dume katika makabila yao au makabila ya Tanzania yaliyo mengi. Sasa kama serikali ni kwa nini sasa tusilete sheria au kuweka sera ambayo maalum inayosema kwamba kwa uwiano maalum wanawake wamiliki kiasi gani na wanaume wamiliki kiasi gani ili kuleta usawa wa kisheria wa kumiliki ardhi hapa bungeni? Maanake tunaona kwamba kabisa kama ilivyo kwenye
Uliza swali Mheshimiwa Mwassa, muda wetu umekwisha.
Sawa mheshimiwa. Kama ilivyo kwenye viti maalum hapa bungeni kuna sera kama hizo za kufanya kwamba uwiano. Je, sasa serikali basi ilete sera maalum au hiyo kanuni hapa bungeni tuweze kupata hiyo haki yetu. Lakini namba mbili, katika miradi ya urasimishaji na upimaji, ni kwa nini sasa isiwekwe uwiano maalum kwamba kama viwanja labda 1000 basi 200 viwe specific vimilikishwe kwa wanawake? Asante.
Asante Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mwassa kama ifuatavyo. Swali lake la kwanza, kulingana na matamko anavyosema kwamba pengine kwa nini kusiwe na sera maalum ambayo inawezesha wanawake hawa pengine kuweza kumiliki. Ukiangalia kwenye sera ya ardhi, kwenye yale matamko yake kifungu namba 4.2.61 inataja wazi kwamba pale ambapo mila na desturi zinapokwenda kinyume na katiba ya nchi, katiba ya nchi ndio inachukua nafasi. Kwa maana hiyo kwenye matamko tayari imeshataja umiliki kwamba uko sawa kwa wanaume na wanawake, lakini pale ambapo unakuta kwamba kuna mila na desturi mbovu zinazomkandamiza mwanamke, basi unakuta ile sheria ya nchi kwa maana ya katiba inachukua nafasi yake. Kwa hiyo bado uwiano uko pale pale. Kwa hiyo kuhusu swali lake la pili la kusema kwa nini tunapopima viwanja pengine kusiwe na uwiano, inakuwa sio rahisi kuweka uwiano wa namna hiyo kwa sababu inategemea na uombaji, ni nani kaomba, lakini pia inategemea katika yale maeneo, umiliki wa maeneo ambayo wanakwenda kuomba vile viwanja na kupewa ni kina nani wanakwenda. Kwa hiyo ukisema unatenga kwa wanawake, wakati huo huo inategemeana na makubaliano ya ndani ya familia. Kama wanaomba kama familia watachukua kama familia, kama akiomba individual kama mwanamke bado anayo nafasi ya kupewa, lakini inaweza kuwa sio rahisi sana kwamba useme utenge maeneo maalum kwa ajili ya wanawake, lakini tutaendelea kutoa elimu ili wajue kwamba wanayo haki sawa ya kumiliki ardhi kama wanaume.
Asante Mheshimiwa Ikupa, jiandae Mheshimiwa Flatei.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Kwa kuwa baadhi ya mila na desturi zetu imekuwa ni kikwazo kikubwa cha wanawake kumilikishwa ardhi hasa kwenye ngazi ya familia linapokuja swala la mirathi. Je, serikali haioni sasa kwamba ikae na viongozi wetu wa jadi waelimishwe hawa viongozi wa jadi ili waweze kutoa, ili kwa sababu wao ndio viongozi wakuu ambao wanaweza wakalegeza hizi mila na desturi. Mimi swali langu ni hilo kwamba serikali kwa nini sasa isikae na hawa viongozi wa jadi ambao ndio viongozi wakuu ambao wanasimamia hizi mila na desturi? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Ikupa Alex kama ifuatavyo. Wazo lake alilolitoa ni jema, na ndio maana wakati huu, wakati tunapitia upya sera ya ardhi ambayo ilikuwa iko kwenye mchakato karibu itatoka, makundi yote yamehusishwa. Kwa makundi yote yamehusishwa na kutaka kujua pale ambapo kuna maeneo ambayo pengine mwananchi wa kawaida na hasa mwanamke pengine hatendewi haki, wananchi wametoa mawazo yao namna bora ya kuweza kugawa ile ardhi kwa kutegemeana na sheria ya nchi ilivyo. Kwa hiyo kwenye sera hii itakayokuja kutoka, makundi yamehusishwa na pale ambapo palikuwa na changamoto yamezungumzwa, lakini bado fursa ipo kama pengine inaonekana kuna umuhimu wa kuwa na mazungumzo tofauti na hapo. Lakini hata ukienda katika ugawaji wa ardhi katika maeneo, pale ambapo unakuta mwanamke amepunjwa, amedhulumiwa, bado kuna ile fursa ya kuweza kukaa na watu wa kimila na kuweza kuliona kwa utaratibu mzuri wa kupitia vikao na sio pengine kukiuka mila ambazo zipo, lakini zile ambazo zikinzani na katiba ya nchi.
Mheshimiwa Flatei, jiandae Vulu.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, inaonekana mfumo dume ndio unaleta tatizo. Lakini sasa sera ya ardhi amesema lini analeta bungeni ili basi wanawake wakapata haki yao? Anitajie lini analeta bungeni.
Mheshimiwa Waziri, lini? Mwambie tu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, naomba nisitamke specific kwamba ni lini, lakini imeshafikia kwenye hatua za mwisho, ile draft ya mwisho tayari imeshakamilika, maanake tunasubiri itoke final draft ambayo, I mean final version ambayo tutaileta hapa. Kwa hiyo ni lini, nadhani ndani ya kipindi kifupi tutaileta.
Asante Mheshimiwa Vulu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Pamoja na juhudi za serikali na asasi mbalimbali.
Ngoja Mheshimiwa Vulu, subiri kidogo. Mheshimiwa Waziri wa Ardhi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niongeze jibu la Mheshimiwa Naibu Waziri. Kwa utaratibu, sera haziji bungeni, sheria ndio zinakuja bungeni. Waheshimiwa wabunge, tuliwapeni mwanzoni kabisa wakati wa bajeti ya mwaka jana, Questionnaire na tukawaomba kila mmoja kama mdau atoe maoni yake. Hayo maoni yenu wale wanaokumbuka waliyatoa na wananchi wengine ndio tunatengeneza sera kwa utaratibu wa serikali, lakini hatutaahidi hapa kwamba itakuja lini, kwa sababu haitakuja.
Mheshimiwa Vulu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Pamoja na juhudi za serikali na asasi mbalimbali za kuhakikisha wanawake wanapata maeneo, na lengo la kupata maeneo ya ardhi ni kujenga ama kulima. Je, serikali haioni kwamba wale wanawake wa vijijini waliokuwa na uwezo mdogo wamepata ardhi wakajenga, lakini wameweka kodi ambayo wanaweza wakashindwa kulipa kodi ya majengo au ya ardhi? Je, kuna mkakati gani wa kuweza kuwasaidia ili wapunguze au wasilipe kabisa kwa wale ambao wako vijijini kwa ajili ya kuweza kujiendeleza? Ukipita unaweza ukaona hata hizo nyumba zenyewe haziko imara, ni nyumba hafifu sana kutokana na kwamba hawana pesa za kutosha. Naomba mkakati wa serikali kuwahurumia wanawake waliokuwa vijijini au wale ambao hawana uwezo.
Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, napenda kujibu swala nyongeza la Mheshimiwa Vulu kama ifuatavyo. Naomba nimkumbushe tu Mheshimiwa kama amesikiliza vizuri wakati Waziri wa Fedha anawasilisha bajeti yake, aliongea kwa kina zaidi kuona ni majengo gani na ya aina ipi yanayotozwa kodi za majengo. Sasa hiyo anayozungumza la vijijini, sidhani kama kuna kodi ya majengo katika vijiji ambavyo anavisemea kwa maana ya vijiji. Kuna maeneo yaliyoainishwa katika utaratibu ule ambao Waziri wa Fedha aliotoa.
Mwambiaje?